Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, shaboy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea zile kali zinazokiki na kutrendi mitandaoni. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali na mambo ya kijanja yote yanayotrendi mitandaoni. Na today nimekuletea story kuhusiana na msanii Diamond Platnumz na Harmonize. Kama tunavyojua hawa ni icon au icon ya Tanzania, tunasema ni wasanii wanaosumbua sana kwa sasa Tanzania. Ni kama ngoma ya Babalao imesumbua sana, na Harmonize amekuja ameamua kuizima Babalao kwa kutoa ngoma ya Kushoto Kulia. Ni ngoma kali na ina mauzui mazuri ukiangalia mle ndani. Huku ukija kucheki Rayvanny ameonekana ana kiki kama Harmonize, kiki yake imekuwa ni ndogo, ila anauza sana ngoma zake. Kwa shout out kwa Rayvanny Mbeya Boy. Na tukija kucheki Harmonize, hivi jana alifungiwa ngoma yake ya Uno. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangaa na kusikitika kwa nini Harmonize kafungiwa ngoma yake ya Uno, na kuona kwamba ni fitna labda za Diamond Platnumz, lakini sio fitna za Diamond Platnumz, ni jamaa kutoka 254 Kenya, ni jamaa anayefahamika kwa jina la Magix. Ya, na kama tunavyoelewa management ya Harmonize ikatoa sababu kwa nini ngoma ya Harmonize iliibwa, na wakasema kwamba itaachiwa kama ni leo au kesho, lakini tunaona mpaka leo hawajatoa jawabu lolote kwa kama ni ngoma imefungiwa moja kwa moja au ni vipi. Kwa baki hapo hapo, endelee kupata udambi wote wa Harmonize na Diamond Platnumz. Usisahau kubonyeza hiyo batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Huku tukija kuangalia mtu mzima Harmonize yupo London anakula maisha na Mr Eazi. Ya, ni vitu rahisi na vitu easy kwa Mr Eazi. Ya, tukija kucheki kwa mtu mzima Diamond Platnumz amesema anakuja na kitabu chake cha.